Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Kwa majina naitwa Benjamin Chota, ni daktari na mganga mfawidhi wa Ilula Hospitali. Tumefanikiwa kupokea majeruhi 50, watu wazima wakiwa ni 33 kwa maana ya wanaume 16 na wanawake 17. Watoto chini ya miaka 18 tumepokea 17, kwa maana kwamba watoto wa kiume wako 10 na watoto wa kike wako 7. Na mbali na majeruhi tuliowapokea, tumepokea maiti zipatazo 4 mpaka sasa zilizoshafika kituoni hapa, na kati ya maiti hizo 4 basi maiti zinazosadikika kuwa na miaka zaidi ya 18 wapo wawili, na maiti chini ya miaka 5 wapo wawili. Lakini pia tumepokea taarifa kutoka eneo la ajali kwamba kuna maiti nyingine 6 ambazo nazo tumeenda kuzifuata, kwa hiyo tunazisubiri pia zifike hapa kwenye kituo cha kutolea huduma. Hali ya majeruhi kwa sasa ni ajali mbaya sana ambayo imetokea hapo. Majeruhi ni majeraha ni makubwa kwa wagonjwa wote ambao tumewapokea hapa kama majeruhi, wakiwa wana majeraha makubwa ya kukatika, kuvunjika mikono, kuvunjika sehemu za mbavu, kuvunjika miguu, na wengine wamepata majeraha makubwa sana kichwani. Kwa maana kuna wengine tumewapokea wakiwa hawajitambui kabisa, na tumefanikiwa kuwasiliana na ngazi ya halmashauri na ngazi ya mkoa. Tumefanikiwa kupata magari ambayo kwa idadi kubwa majeruhi wameshachukuliwa kupelekwa kwenye vipimo vikubwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Na majeruhi tuliobaki nao hapa ni wale ambao wana majeraha madogo ambao tunaweza tukabaki nao na kuwahudumia hapa. Lakini majeraha makubwa ni yale ambayo yamehusisha kukatika sehemu mbalimbali za mwili. Mpaka sasa tulionayo hapa ya wapatao 50, basi wa kwanza anaitwa Dorika Kipaya, ni mwanamke mwenye miaka 20. Wa pili anaitwa Mayamiko Mtumbati, ni wa kike. Kuna Lucy Michael, kuna Nuras Shabani, kuna Grace Nyenza, kuna Tausi Ginga, kuna Rose Alex, kuna Pasco Benedict, kuna Brian Ngumbapayo, kuna Michael Tyson, kuna Hidaya Mwihangu, kuna Luka Isa, kuna Juma Athmani, kuna Omari Idi Hussein, kuna Juma Adimani, kuna Abilu Hamisi, kuna Shabani Abbas, kuna Asma Isa, Ayubu Baro, kuna Neema Andrea, kuna Shell Utamwa, kuna Eva Muhelelwa, kuna Janet Pasco, kuna Grace Sanga, Kuna Abubakari Alphonse, kuna Asha Idi, kuna Kidawami Kipala, kuna Alphonse Mponzi, kuna Amir Shaban, kuna Moses Richard, kuna Daniel Kiando, kuna Esther Mkembela, kuna Winifrida Kipanyula, kuna Jacqueline Mdemu, kuna Salahi Suleiman, kuna Nelia Celestino, kuna Sylvester Charles, kuna Tarik Sulemani, kuna Faraja Chengula, kuna Rose Kipamile, kuna Frank Nyunza, kuna Brighton Mgonza, nafikiri Mgonza, kuna Aneti Mtumbati, kuna Elizabeth Meja, kuna Rehema Mwijuma, kuna Ezekiel Pasco, kuna Daniel Asenga, kuna Juma Athmani, kuna Jacqueline Lukatanga, kuna Andrea Omari. Hao ndio majeruhi tuliofanikiwa kuwapokea mpaka sasa.
Asante. Kwa majina naitwa Given Pila, ni mkazi wa maeneo haya, nafanya kazi katika maeneo haya. Lakini nadhani changamoto ambayo ipo kwenye hapa kwenye uokoaji, vifaa ibidi viongezwe, kwa sababu pale wanatumia mashine ile ya kama mkasi ambayo inakata, lakini ingeongezwa ile ya kukata moja kwa moja ambayo inaweza kata mabati, afu watu ambao wako pale chini waweze kuondoka kirahisi.
Na mmeanza kuokoa majira ya saa ngapi hapo?
Ni mida kama saa 7 kwenda saa 8. Kwenda saa 8.
Sasa hivi tunakwenda saa 12 hii jioni, labda mmefanikiwa kutoa miili mingapi?
Mimi ambayo nimefanikiwa kutoa ni kama minne.
Bado zipo tisa, zipo tano kule.
Minne, na bado pale chini bado kuna kama maiti tano hivi, bado zilikuwa na mabati.
Na hizo maiti ambazo tano zinaonekana ni za wanawake au wanaume?
Wawili wawili na mtoto.
Wanaume ni wawili wawili na mtoto. Wanawake wawili, wanaume wawili na mtoto mdogo.
Hii ni ya kike.
Naweza kunipigia.
Na wanafunzi walikuwa. Naam, mtazamaji, ni zoezi la uokoaji miili ya watu ambao wamesadikika kufariki katika ajali hii ya basi la Prezida. Basi hili kwamba nasadikika lilikuwa likitoka Mbeya kuweza kuelekea jijini Dar es Salaam na limeweza kuanguka hapa takribani masaa mawili yaliyopita. Hadi sasa hivi ni saa 12:30. Zoezi la kuondoa miili Katika basi hili inaendelea chini ya jeshi la polisi mkoa na wananchi ambao wamepata kuweza kujitokeza kwa ajili ya kuwasaidia uokoaji wa marehemu ambao amepoteza maisha katika ajali hii. Na chanzo cha ajali kinadai kwamba ni mwendo kasi, lakini hadi hivi sasa jeshi la polisi wanaendelea kuweza kumtafuta dereva ambaye amehusika na ajali hii. Mimi naitwa Francis Godi, Matukio Daima. Endelea kuwa nasi kwa habari za undani zaidi.